Star Extension Media Pro.
Inayo furaha kubwa kukukaribisha ewe msikilizaji kutangaza nasi kwa bei nafuu kabisa. Wafanyabiashara, wachungaji, wakuu wa shule, mahoteli na kumbi mbalimbali za starehe, pamoja na matangazo binafsi. Fursa hii ni ya kwenu wote, mnakaribishwa.
Karibuni mpendwa msikilizaji, ninakusalimu siku ya leo. Siku nzuri ambayo ni ya muhimu sana, ambayo ni Gospel Time, katika kipindi ambacho Star Extension inakuletea mbele ya mlango. Na siku ya leo ninataka kuzungumzia kwa ajili jinsi gani ya kufanyika kuwa mwana wa Mungu. Unajua, mara nyingi tunaona watu wote ulimwenguni, tunajua kwamba watu wote waliumbwa na Mungu. Kila mtu ambaye yuko mahali hapa duniani aliumbwa na Mungu. Ni kwa ajili ya kusudi la Mungu kila mtu yuko hapa. Amen. Na kwa ajili ya hiyo, kabla hatujaendelea, lazima sasa tuanze kuomba, kwa sababu ni swali ambalo liko la muhimu sana kwetu. Jinsi gani nitajua niko mwana wa Mungu na nani ambaye ni mwana wa Mungu wala mtoto wa Mungu kwa nyingine Kiswahili. Acha nikuombee basi. Mtakatifu Mungu wa mbingu na nchi, ninakushukuru muumba watu, kwa sababu wewe ndio unatutambua na kutujua. Jinsi tunaingia kwenye kipindi hichi, ninaombea kila mmoja anayetazama na kusikia. Bwana, uwapatie usikilivu, uwapatie wapate kulijua lengo la maandiko yako na liweze kutufunza ili tuweze kusimama imara katika maandiko yako. Ya amen. Basi tunaanza historia katika kitabu cha Yohana sura 3. Biblia inaanza kuzungumzia habari za Nicodemus ambaye alikuwa mfarisayo mzuri sana. Yohana sura 3 kuanzia mstari wa kwanza unaanza kutuambia palikuwa na mfarisayo jina yake alikuwa Nikodemo. Mfarisayo alikuwa ni mtu anamjua Mungu. Mfarisayo alikuwa ni mtu ambaye anamfuata Yesu, anafuata sheria ya Mungu. Mfarisayo samani haiko mtu ambaye alikuwa anamfuata Yesu. Mfarisayo alikuwa ni mtu ambaye alikuwa anamfuata Mungu, sheria zote amezijifunza na anazijua. Na tuna wafarisayo wengi duniani mzima kwa leo ambao wanajifanya wanadini. Lakini mfarisayo huyu alimtembelea Yesu usiku. Eti alipomtembelea Yesu usiku, akaenda akamwambia, Bwana, tunajua ya kwamba wewe uko nabii wa Mungu kutoka kwa Mungu, kwa sababu hakuna mtu anazifanya kazi ambazo unazifanya kama hizi. Yesu akamwambia ya kwamba usipozaliwa mara ya pili hutauona ufalme wa Mungu. Ni habari za kusema anamjibu tofauti na jinsi alikuwa anamwambia. Anamjibu tofauti na jinsi unaona wengi kama sisi, ukija ukianza kutuambia tunajua ni mtumishi wa Mungu, unafanya miujiza, hapo hapo naanza kukubariki. Mungu akubariki, utakuwa na gari kesho. Lakini Yesu akaanza kumwambia Nicodemus habari za uzima, akamwambia usipozaliwa mara ya pili hutauona ufalme wa Mungu. Nicodemus akaanza mwambia, Bwana, itakuwaje mimi niingie tumboni mwa mama yangu nizaliwe tena mara ya pili? Nicodemus hakumuelewa Yesu. Yesu akamwambia Nicodemus, mambo ambayo ninayazungumzia ni mambo ya muhimu sana. Usipozaliwa mara ya pili, hakika ufalme wa Mungu hautaingia. Swali ni kwamba umezaliwa mara ya pili kama jinsi Nicodemus. Nicodemus alianza kujiuliza kuzaliwa mara ya pili, kuingia ndani ya tumbo la mamake. Yesu akamwambia mtu asipozaliwa na maji na Roho hatauona ufalme wa Mungu. Yaani katika ingine utofauti wanasema katika kuzaliwa na maji ni kuzaliwa ndani ya tumbo la mamako, maana ndani tumboni unakuta mtoto yuko ndani ya maji. Kunakuwa pia wengine wanasema kuzaliwa kwa maji ni kubatiziwa, lakini mtu hazaliwi kwa Roho kabla hajazaliwa, hajabatizwa. Sasa unafikiri unaona ya kwamba hiyo topic, kwa sababu kuna watu wanaamini kuzaliwa na maji ni kubatiziwa kwanza, na Biblia inasema usipozaliwa kwa maji na kwa Roho hutauona ufalme wa Mungu. Na tunajua ya kwamba mtu anaanza kuzaliwa kwa Roho kisha anabatiziwa na maji. Huwezi kwenda kubatiziwa na maji kabla hujabatiziwa na Roho. Sasa tayari hapo inakuonyesha kuzaliwa na maji haiyamaanisha ya kwamba ni kubatizwa na maji. Kikubwa ni kwamba unapozaliwa mara ya kwanza unazaliwa na mama yako. Inafaa uzaliwe tena mara ya pili, uzaliwe na Roho wa Bwana. Yesu akamwambia usipozaliwa mara ya pili hakika hautaona ufalme wa Mungu. Zaidi kufanyikwa mwana wa Mungu lazima kwanza uzaliwe na Mungu mwenyewe. Biblia inaenda kule chini nasema ya kwamba katika mstari wa 6, kilicho mwili ni mwili na kilicho roho ni roho. Akasema ya kwamba kuzaliwa na mwili unaendelea kuwa katika mwili, lakini unapozaliwa katika roho unaendelea kuwa roho. Tunaposoma katika kitabu cha Yohana sura 4 mstari wa 24, Biblia inasema ya kwamba Mungu ni roho. Mungu wetu ni roho, wapendwa, na wanaomwabudu watamwabudu katika roho na kweli. Na kama Mungu ni roho, inakuonesha haijasema kwamba Mungu iko kama roho. Yaani Mungu ni roho na ndio utu wa Mungu, na roho inazaa tu roho.
Na roho haiwezi kazaa mwili. Usikie jinsi Yesu aliendelea kumuuliza maswali katika Yohana sura 1 mstari wa 12. Yesu anaanza kuzungumzia, anasema wote waliomwamini aliwapatia uwezo wa kufanyika kuwa watoto wa Mungu. Akasema kwamba sio kwamba wamezaliwa na mapenzi ya mwanadamu, wamezaliwa na mapenzi ya Mungu. Sasa Mungu ni roho na Mungu anazaa tu roho. Ukweli kabisa, unapotuona sisi wanadamu unatuona katika mwili, lakini mwili wetu huyu tunapozaliwa mara ya pili sio mwili huyu ambao tunauona unazaliwa mara ya pili, lakini ni roho yetu ambaye inazaliwa mara ya pili. Sasa Mungu akiwa ni roho na sisi tunakuwa watoto wa kiroho, tayari tunafanyika kuwa watoto wa Mungu katika ulimwengu wa roho. Amen. Neno kubwa sana hiyo. Kwa sababu gani? Kuna mambo mengi ambayo tunayaona kwa mwili ambayo hayatufananishi sisi kuwa watoto wa Mungu, kwa sababu Mungu, kuna vitu ambavyo viko katika mwili yetu, vitu vya kimwili ambavyo haviko utu wa Mungu. Lakini nataka nikwambie, ndani yako kuna roho ambayo imezaliwa mara ya pili, na wewe hauko huyo mwili ambao unaiona. Biblia inasema katika kitabu cha Yakobo sura 2 mstari wake wa 26 inasema kama gisi mwili bila roho tayari umekufa. Yaani roho ndiye inaleta uzima ndani ya mwili. Biblia inasema pia katika kitabu cha Yohana 6:63 Yesu anasema maneno ninawaambia haya ni roho. Yaani maneno ya Mungu ndiyo roho. Na akazungumzia Yesu ya kwamba roho ndiyo inaleta uzima. Manake kupitia roho ndo mwili unakuwa na uzima. Na wakati tunafariki ni kifo, manake hatuache kuishi, ni kuachana tu kwa mwili na roho, kwa sababu mwili bila roho, mwili huyo unaitwa umekufa. Ule mwili ambao unauona mara nyingi umekaa pale watu wanaomboleza, unakuwa ni mwili tu, mtu tayari ameondoka. Kwa sababu sisi wote baada ya kuondoka katika mwili huu tunakuwa nafasi mbili tu, ni either unaenda mbinguni kukutana na baba yako, wala unaenda jehanamu. Ni nafasi mbili, hakuna nafasi ya tatu. Ndugu mpendwa, ninakwambia lazima uzaliwe mara ya pili, na unapozaliwa mara ya pili ni kuzaliwa katika ulimwengu wa roho, kwa sababu Mungu wetu ni roho. Kufanyikwa kuwa mwana wa Mungu haiko katika mwili, ni kufanyika katika mwana wa Mungu katika roho, kwa sababu hata Nicodemus aliweza kuvichanga hivi viwili. Yesu akamwambia, inawezekanaje wewe ni mwalimu wa Israeli haujui mambo kama haya? Kwa sababu ni mambo ambayo nabii Ezekiel alikuwa ameyatabiri kuanzia hapo mwanzo, ya kwamba Mungu atawapatia roho mpya na moyo mpya. Na mpendwa, kufanyika mwana wa Mungu ni vitu viwili. Biblia inasema waliomwamini na wakampokea aliwapatia uwezo kuwa wana wa Mungu. Inawezekana unamwamini Yesu, lakini swali inaendelea, umeshampokea kuwa Bwana na Mwokozi juu ya maisha yako? Siku ya leo ni siku yako nzuri mpendwa, lazima umpokee Yesu Kristu ili uweze kuzaliwa mara ya pili, kwa sababu Yesu ametuambia usipozaliwa mara ya pili hakika hautauona ufalme wa Mungu. Ninakuombea siku ya leo, lazima uzalikiwe mara ya pili, na kama uko tayari nyoosha tu mkono wako mahali ulipo na uanze kusema hivi kama jinsi ninakuongoza. Sema: Baba Mungu, katika kitabu cha Warumi sura 10 mstari wa 9 inasema ya kwamba kila ambaye atakaye kiri ndani ya mdomo wake ya kwamba anamwamini Yesu Kristo kuwa Bwana na Mwokozi wake, na akiamini ndani ya moyo wake ya kwamba Mungu amemfufua katika wafu, huyo mtu ataokolewa. Na kuokolewa ni kuzaliwa mara ya pili. Basi omba ombi hili ukinifuata ili niweze kukuongoza. Uende umwambie Mungu, Mungu Baba, naomba Bwana unisamehe dhambi zangu, na pia ninamkubali Yesu Kristo kuwa Bwana na Mwokozi juu ya maisha yangu, na ninakubali ya kwamba na kuamini wewe umemfufua katika wafu. Na kama umesema vile, kweli kabisa nakwambia hakika umezaliwa mara ya pili kwa muda huu, maana mambo ya kiroho ni
Yeye ni muweza yote, yeye vyote anajua. Yeye aliumba jua na vya chini ya jua, vyote anajua, vyote anajua. Mungu wetu anajua, vyote anajua. Yeye aliumba jua na vya chini ya jua, vyote anajua, vyote anajua.
Star Extension Media Pro.
Inayo furaha kubwa kukukaribisha ewe msikilizaji kutangaza nasi kwa bei nafuu kabisa. Wafanya biashara, wachungaji, wakuu wa shule, mahoteli na kumbi mbalimbali za starehe, pamoja na matangazo binafsi. Fursa hii ni ya kwenu wote, mnakaribishwa.